Leo huyu yuko kazini mwaka wa 5, wewe mwaka wa 19.
19, miaka 9.
Miaka 9, huyu miaka 5. Angalia kazi anayofanya huyu mtoto.
Ila mkuu, labda nikwambie shida,
Angalia kazi anayofanya huyu mtoto, alafu angalia kazi unayofanya wewe miaka 9.
changamoto ya miradi ya maji nchi nzima. Na ile jana wiki iliyopita hiyo tulizungumza hata kwenye
Wewe nchi nzima inakuhusu nini? Nikueleze engineer, nchi nzima wewe inakuhusu nini? Wewe unaweza kubeba nchi nzima wewe?
siwezi.
Wewe umepewa mamlaka ya kubeba nchi nzima? Wewe hata mkoa hauwezi. Wewe umepewa kakipande. Yaani wewe walivyokupima wakajua huyu ni kaukelewe kale tumpe. Kwa hiyo usijitie unataka kubeba nchi nzima, wala usijitie unataka kubeba mkoa mzima. Wewe hangaika na kipande chako.
Changu. Kichukua ndani ya kipindi kifupi maji yanafika hapa.
Nani amsimamie sasa?
Nasema sisi tunamsimamia.
Wewe na nani?
Mimi na mkurugenzi wangu kama wilaya.
Kwa tarehe ngapi maji yanatoka?
Na tuseme baada ya wiki mbili. Yaani baada ya wiki mbili.
Tarehe ngapi?
Baada ya wiki mbili.
Kwa simu hapo tutajie tarehe.
Tarehe 7, 4, tarehe 21.
Kama tarehe hiyo maji hayajatoka nikusaidieje? Angetuambizane tu. Mimi siko tayari. Kila mtu anapokea mshahara wake. Anaenda kula na mke wake na watoto wake. Kwa hiyo kila mtu anabeba matatizo yake. Mimi siwezi kubeba ya mtu. Bwana DC, wewe ndio umekuja. Nataka nikuone, nikupime. Je, unatosha? Tarehe 21. Hujaisema wewe, sijaisema mimi, kasema mwenyewe. Mimi tarehe 21 nataka nikusikie wewe sasa.
Mimi tarehe 21 saa 10 nitakuwa hapa.
Wakuja kuchota maji.
Nakuja kuchota maji nipeleke nyumbani kwangu.
Yaani utapotea kwenye ramani hivi. Kama yani jinsi asubuhi inavyokuja. Watu wanaamka hivi wanakuta imeshakucha.